Hasara ya kukaa katika dunia, lakini mimi nahitaji kujua, je, lengo na kusudi ulilonipatia ni nini? Maanake mimi kila siku nakuja Gogo. Jana Shirati Mo Music alikuja usiku saa 2. Vijana wengi sana walisema kwamba watakwenda kumtazama na kucheza na wanawake, lakini hao siku ya Jumapili ambayo ni leo wakienda makanisani watakwenda kutubu. Nikawaambia sikiliza, unapokwenda kanisani kutubu wakati umefanya kosa unalijua, alafu unajua eti nikishafanya nakwenda kutubu, hiyo ni dhambi ya makusudi. Eti anakuambia nitakwenda kanisani kutubu. Sasa kushikilia mwanamke, ndio maana sasa hivi wazee wengi tukiangalia hawajui mamlaka yao, na wakati huo kazi ya mzee ni kumwombea mtu au kwa ajili ya kuisambaza injili pale popote. Angalia, niliwahi kukutana na mzee mmoja ana mwanya mkubwa sana, lakini ule mwanya mzee kwa sababu alikuwa juu mamlaka aliyopewa alikuwa akiutumia vibaya. Binti mdogo darasa la 3 akitembea amevaa skin, yani wanaita skin, hizi nguo mbaya mbaya hizi za watoto wa kike. Mzee ana mwanya lakini anakazana. Unaona? Yaani anakazana mpaka na wakati hajui, lakini anakazana. We. Babu anakuita, babu akija alafu anakuambia eti ukimwambia mzee au mtoto anakuambia Mungu alisema tuzae. Mungu alisema mzae kweli. Na watoto wadogo. Tamaa zinasababisha kutokuyajua mamlaka tuliyofanya nini? Tuliyopewa. Mwingine anakuambia nimekuja hapa ili mradi tu kwenda kukosoa na kukagua lile kanisa liko namna gani, lakini hajui mamlaka aliyofanya nini? Aliyopewa. Mamlaka ulio nayo ndani ya tumbo lako na uzao wa mama yako, likamate tumbo unaliuliza, kwani wewe tumbo nilikuzaa? Unajua kuna vijana wengine bana wanakuwa kama ni sumu au miiba kwa wazazi wao, wanakuwa kama ni sumu au nini, miiba. Eti ukikanyaga tu imekuchoka. Haipiti siku mbili kijana wako hajalala Central, kwani hajui mamlaka. Eti mimi natembea nasema hii ni kijana, najua sifa ya ujana, natembea hivi, alafu najilazimisha kupiga suruali mtepesho. Au ni wa kiume. Ukiangalia wa kike wasiojua mamlaka walionayo, yani hata kama hajavaa kiatu cha msigino atajilazimisha ipite, akiona mchungaji amekaa pale, mchungaji au akiona watu mbalimbali amekaa pale, ajijitahidi kutembea, yani matakwa yaendeende ili wamwangalie. Lakini Mungu hataki tufanye vitu yetu mamlaka tuliyopewa. Hebu fahamu, asema amen. Mshike jirani yako muulize, uko tayari? Biblia inatuambia kwamba niiteni nitawaitikia. Sisi tumuulize Mungu, ni mamlaka yapi uliyonipatia mimi niliyoko ndani ya kanisa hili? Ni mamlaka gani uliyonipatia mimi ambaye ninamtazama mchungaji akihubiri mimi sihubiri? Ni mamlaka gani uliyonipatia ambaye kila siku wenzangu wanatoa zaka na sadaka mimi sitoi? Mchungaji anapohubiri kanisani, anapohubiria habari ya sadaka, naona kama ananihubiri mimi. Muulize Mungu, naona kama ananihubiri mimi, mbona mimi sitoi sadaka? Ni kwa nini mimi sipati? Niulize, muulize Mungu, ni kwa nini mimi sipati? Riziki yangu iko wapi? Mungu atakujibu, ulifanya kitu makosa hapo nyuma. Haleluya. Haleluya. Tulifanya makosa hapo nyuma, kwa hiyo hayo makosa tunatakiwa kuyabadilisha na kuyageuza kwenda katika njia na mstari ulionyooka. Mamlaka yetu. Hebu sema amen. Mtu mwingine anaweza akakwambia kwamba kelele ina hasara na faida, lakini mimi nakwambia kelele nilionayo hapa, ndio maana kama nikakwambia ninaposimama ninamsweta shetani kwa miguu yangu. Niliposimama mbele ya madhabahu hii,